Yako na tumuombe Mungu kwa ajili ya neno. Baba waweza, Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru kwa sababu ya uweza na nguvu zako. Baba, wewe uwezaye kutenda mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyawazayo tuyatendayo, tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu, ukapata kuweza kujidhihirisha tena jioni ya leo ukisema nasi, ukapate kugusa mioyo na maisha yetu, ukapate kuwaponya waliokuwa dhaifu na waliofungwa, waweke huru kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo linasema kazi kuu ya Yesu Kristo. Sema kazi kuu ya Yesu Kristo. Sema tena kazi kuu ya Yesu Kristo. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha waraka kwanza Yohana sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Biblia inasema, tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Sema na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa hukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama yeye alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Na mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala kumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili, sema kwa kusudi hili, sema tena kwa kusudi hili, rudia tena kwa kusudi hili, Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sema alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kile mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi leo tunaanza kwa sasa, hata kama wanasema ni Wakristo na wanakwenda kuabudu kila ibada, wanakwenda kwenye mikutano, hawakosi katika makongamano mbalimbali yanayofundisha ama kuhubiri mafundisho ya imani au mahubiri ya imani, na kusema ni Wakristo, wengi sana bado wameweza tu kuona Ukristo ni kama hadithi fulani iliyotungwa kwa umakini. Kwa nini wanaona kama hadithi tu iliyotungwa kwa umakini? Kwa sababu hawaoni nguvu za Mungu na udhihirisho wa Mungu ukiwa wazi katika maisha yao. Na hivyo hata neno la Mungu hili Biblia kujaribu Kuliona kama linafanana tu na vitabu vingine. Lakini sio hilo tu. Wengine wameenda mbali zaidi na kumwona Yesu kama ni kiongozi tu wa dini ya Wakristo. Yesu Kristo ni zaidi ya kiongozi wa dini ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi wanaomuona Yesu hivyo, wanaoliona neno la Mungu hivyo, wanaomuwazia Mungu hivyo, basi wanamtazama Mungu na kumwangalia kwa macho ya makengeza. Na leo tunajaribu kukusaidia ili makengeza ya namna yoyote ambayo unamuona Yesu ndivyo sivyo, ama unamfikiria Mungu vile alivyo kumbe sivyo, uweze kumuona vizuri. Na wakati ambapo tumeweza kumfahamu vizuri Mungu, tumeweza kumfahamu vizuri Bwana wetu Yesu Kristo, ni ndipo tu hapo pekee tunapoweza kuexperience uweza wa Mungu na nguvu zake kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Hosea, Hosea sura ile ya 6. Hosea sura ya 6. Hosea sura ya 6. Mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Biblia inasema, Bwana akuambia, enenda tena mpende. Hosea sura ile ya 6, samahani. Njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atafufuka, atatufufua. Siku ya tatu atatuinua. Siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Nasi na tujue. Sema nasi na tujue. Naam, tukaendelee kumjua Bwana. Sema tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Naam. Anasema nasi na tujue. Naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Maana kutokea kwake ni yakini, maana yake kutokea kwake ni hakika kama asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku ukishaingia, hakuna siku ambapo asubuhi haikutoka. Usiku ulipoingia, baada ya masaa yale yaliyopangwa na kuwekwa na Mungu katika utaratibu wake, hatimaye asubuhi ilitokea. Anasema basi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana, maana kutokea kwake ni yakini, ni kama asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokea kwake ni kama nini? Ni kama asubuhi.
Ni kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Kadiri tunavyoendelea kumjua Bwana, ndivyo ambavyo kuwa dhahiri kwetu, kuwa dhahiri kwake kwetu kunakuwa wazi zaidi. Kutokea kwake kwetu kunakuwa ni dhahiri kama asubuhi. Na tena anasema atatujiria kama mvua, naam mvua ya vuli inyeshayo nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mvua ya vuli ikishakuja inanyesha, inanyesha. Chochote kila ambacho kilikuwa hakijakuwa vizuri, kilishindikana kukua vizuri, kushika vizuri wakati wa masika, mvua ya vuli inanyesha taratibu, lakini inaloanisha ardhi kila mahali. Anasema basi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana, kwa maana kutokea kwake ni yakini. Ni kama asubuhi, atatujiria kama mvua inyeshayo nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari huo utunze, unauandika hata kwenye karatasi, unabandika nyumbani. Usiandike andike tu maneno yako. Watu wengi wanaandika kwenye profile za simu zao maneno tu ya vijembe. Usilaruke nani, aheri ularuke nguo kuliko kularuka akili. Na sasa aliyelaruka akili ni nani? Ni wewe mwenyewe. Ambaye unaweka maneno hayo ya kularuka akili, unamtabiria alaruke nani? Unaandika maneno kama haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini, kama mvua, kama asubuhi, naye atatujiria kama mvua ya vuli, kama mvua, mvua ya vuli inyeshayo nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati wote na kukumbusha na kukufundisha hili, na hili Mungu amekuwa akisema nami siku kwa siku. Watu wanapaswa kuendelea kumjua Yesu zaidi. Ukisoma Mathayo, nadhani Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 13, Biblia inasema Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake, watu mnena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wengine wakasema Musa, wengine Yeremia, wengine nani? Na yeye akauliza, ni ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Petro akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa maana mwili na damu havikukufunulia haya, bali Baba yangu wa wapi? Wa mbinguni. Ni muhimu sana ujuzi wako wa Yesu Kristo ni nani, wa Bwana ni nani, Mungu ni nani, ni wa muhimu sana ili kufungulia na kuachilia nguvu za Mungu na uwepo wake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hata wanaweza kuja hapa, lakini kwa kunyemelea nasema nimeshaombewa sana, nimeshaenda kwa waganga wa kienyeji, ngoja tukajaribu na kwa Magike. Wanasema hivyo. Yeye amekuja kujaribu kwa Magike, wewe umekuja kwa Yesu. Magike ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuwa umekuja kujaribu, lakini baada ya kujaribu leo utaweza kufunguka, utaweza kukutana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ni mwana wa nani? Ni mwana wa Mungu.
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Lakini Yesu Kristo ni Mungu. Yeye ni mwana wa pekee wa Mungu na yeye pia ni nani? Ni Mungu. Yeye ni mwana wa Mungu na tena ni nani? Ni Mungu. Yesu Kristo alikuwa pamoja na Baba kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako. Yesu hakuanza kuwa na utukufu pale alipozaliwa na Bikira Mariamu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa namna ya ajabu ambayo hakuna mwanadamu mwingine aliyezaliwa hivyo na hata kuwepo mwingine. Hakuanza kuwa na utukufu kwa sababu hiyo. Hakuanza kuwa na utukufu kwa sababu alitufia msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hakuanza kuwa na utukufu wakati amemaliza kuhubiri, amewacha mitume na hatimaye sasa watu wote duniani ni Wakristo na wanamwabudu Bwana. Hakuanza kuwa na utukufu baada ya watu kuanza kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa katika utukufu mkubwa sana kabla sio tu sisi kuzaliwa, kabla ya misingi ya ulimwengu kufanya nini? Kuwekwa. He was in a glory. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na baba yake katika utukufu usiokuwa kawaida. Kwa hiyo tunapomwangalia Yesu namna hii, tusimwangalie kwa macho ya nini? Ya makengeza. Tumesema kuna watu wanamwangalia wanadhani Yesu Kristo ni yeye ni kiongozi wa watu gani? Wa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unajua kuna viongozi duniani wa Wakristo. Yesu sio kiongozi wa Wakristo. Wala Yesu sio kiongozi wa dini ya Wakristo. Yesu Kristo ni Mungu. Yeye alikuwepo kabla hata hiyo dini ya kuitwa ya Wakristo, kabla hata yeye hajaitwa Kristo, yeye alikuwepo na alikuwepo katika utukufu pamoja na Baba tangu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwangalie Yesu kwamba alianza kuwepo miaka 2000 iliyopita. Biblia inasema yeye alikuwepo pamoja na Baba kabla ya misingi ya ulimwengu kufanya nini? Kuwekwa. Ndio maana kuna watu ambao wana vichekesho, wao wanamlinganisha Yesu na nabii wao fulani hivi. Oh, mtume, mtume. Yaani hawa wote ni mitume. Nabii Isa ni mtume, hata wetu ndio mtume, tena mtume wa mwisho. Kwa hiyo Yesu wanamweka the same level na nabii wao. Hapana. Yesu Kristo Biblia inasema yu juu ya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yu juu ya nini? Mitume wote wote wako chini, yeye ndiye aliwaumba, yeye ndiye alifanya waweze kuwepo. Huwezi ukamlinganisha na mtume wa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, Biblia inasema hivi. Yohana sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, na saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Hasa mnafikiri machapisho ya siku hizi, na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi. Sema unitukuze mimi pamoja nawe. Sema pamoja nawe kwa utukufu ule. Sema kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya misingi, kabla ya ulimwengu kuwako.
Na sasa Baba, unitukuze kwa utukufu ule ule. Takiwa kukaziwa hivyo. Kwa utukufu ule ule usipungue, ambao nilikuwa nao pamoja na wewe kabla ya ulimwengu kuwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine akiomba kitu alafu akitokei, anaomba Bwana nibariki, nataka nipate mtoto, anabeba mimba, anahangaika, anakula pemba, anatema mate, anatapika, hatimaye anaenda kujifungua. Akijifungua katoto kanakaa siku tatu, kanakufa. Anakasirika, anasema kama hivyo hata kukuabudu staki, staki, staki kabisa. Yesu wa wapi? Staki. Wewe hata usipomwabudu Yesu, yeye alikuwepo kwenye utukufu tangu milele, kabla ulimwengu kuwako. Hata ile harufu ya sisi kuwepo, yeye alikuwa katika utukufu. Hata sisi tusipomwabudu, Yesu aliwaambia, ninyi msiponiabudu mawe yatapiga kelele. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuji kumwabudu Mungu ili kumfanya yeye awe katika utukufu na heshima. Yeye ana heshima siku zote. Yeye yuko kwenye utukufu siku zote. Tunakuja kumwabudu si kwa faida yake, tunakuja kumwabudu kwa faida yetu. Haleluya! Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka 11. Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye pale mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Alijifanya, si unajua kujifanya? Yaani ni kama tu, yani una njaa halafu unaambia karibu chakula, ah, nimeshiba. Unajifanya tu kwamba umeshiba lakini una nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye alijifanya kuwa hana utukufu, lakini si kweli kwamba hakuwa na utukufu, kwa sababu amekuwa na utukufu toka kabla ya ulimwengu kuwako. Amekuwa katika utukufu na Baba, utukufu usioweza kukaribiwa pamoja na Baba tangu milele. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya! Alijifanya, akijifanya kuwa na utukufu, na tulivyomuona akajinyenyekesha hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kusema Yesu alikuwa hawezi kukataa kufa. Alikufa kwa mpango maalum wa Mungu wa kutuokoa sisi, mimi na nani na wewe. Kwa sababu Biblia inasema ni mpaka damu ikimwagika. Nyakati za Agano la Kale mtu akifanya dhambi, sasa ilitakiwa damu ya wanyama imwagwe ili kufuta zile dhambi, ili kuzifunika. Wakati wala hata ilikuwa ifute Agano la Kale, dhambi zilikuwa zinafunikwa tu. Na ndio maana Biblia inasema kulikuwa na kumbukumbu kila nini, kila mwaka kulikuwa na kumbukumbu la dhambi, unaenda unatoa dhabihu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili wanadamu wasiendelee kwa tena na kumbukumbu la dhambi la kurudi kila mwaka kupeleka dhabihu, Yesu akafa msalabani kwa kusudi maalum, ili mimi na wewe tusiweze kupeleka tena dhabihu nyingine. Dhabihu ya Yesu ilipomwagika hiyo damu, sisi kazi yetu ni kumkaribia yeye, ni kumtafuta yeye, ni kuendelea kumjua. Na tunapomkaribia, Biblia inasema kutokea kwake kwetu itakuwa ni yakini kama asubuhi inavyotokea bila kuzuiliwa. Itakuwa ni hakika kama mvua ya vuli inavyonyesha, inavyoinyeshea nchi. Hata kama kulikuwa na viazi kama masibu ambayo hayaivi, oh, Mungu akija kwa mtu anaendelea kubadilisha maisha yake, ataiva tu. Hata kama kulikuwa na kitu ambacho hakikubariki, kitakubarika tu. Inawezekana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa umwangalie. Tunaposema kwa jina la Yesu, usiseme kwa jina la Yesu ukimwangalia Yesu eti kama mtume fulani ama kama kiongozi ama askofu fulani ambaye yuko Ulaya ama askofu fulani ambaye alianzisha dini fulani. Yesu Kristo ni zaidi ya maaskofu, ni zaidi ya mitume, ni zaidi ya manabii, ni zaidi ya walimu wote unaowajua duniani na kuzimu, ni zaidi ya yeyote. Yeye ni Bwana juu ya yote, yuko juu ya yote. Haleluya! Mwangalie kama Mungu. Unavyomwangalia Baba ndivyo unavyotakiwa kumwangalia Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alisema kwa unyenyekevu na kwa kazi aliyoifanya mwanae wa pekee, akasema ninakuachia hukumu yote ni wewe. Na tena akasema sasa ninakupa jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu akiondoka akisema mkimwomba Baba neno lolote kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo upasi kuomba na kusema kwa jina la Mungu. Hapana. Miungu wako wengi, tunaomba kwa jina moja peke yake, jina la Yesu, jina ambalo linapita majina yote, jina ambalo amekirimiwa Bwana Yesu, linalopita majina yote. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya! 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 Yesu Kristo ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tumepandishwa cheo sana. Shida watu wengi hata hatujitambui ama hatujielewi. Tunaposema nimeokoka, hatuelewi. Unaposema wewe ni mwana wa Mungu, inamaanisha nini? Yohana anasema wapendwa, sema wapendwa. Hebu angalia jirani yako, mwambie mpendwa. Mwambie basi kama unafurahia, unamwambia kama mwambie mpendwa, mtolee na macho kidogo. Mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tu wana wa Mungu. Sema mimi ni mwana wa Mungu. Kama yeye hataki shauri yake, mwambie mimi ni mwana wa Mungu. Na haijadhihirika, atakapodhihirishwa tutafanana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Labda turudi kwenye kamstari hako. Angalia, tulisoma hapo waraka wa kwanza Yohana sura ya 3. Anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, tuitwe wana wa nani? Wa Mungu. Na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa hukumtambua yeye. Wapenzi, sema wapenzi, sema tena wapenzi. Sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Ni pendo la namna gani alilotupa Mungu ya kwamba sisi tuitwe wana wa nani? Wana wa Mungu. Na ndivyo, sema na ndivyo. Shetani labda anakunong'oneza, anakuambia wewe ulimpiga mke wako usiku. Hiyo haiondoi wana wa Mungu. Unabaki kuwa mwana wa Mungu kwa sababu tunahesabiwa haki kwa njia ya imani, kwa neema inayotoka kwa Mungu. Hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapata una sita sita, labda ulidokoa mboga leo, halafu nakwambia wewe mbona ulikula mboga na wenzako ukawapelekea mchuzi peke yake. Hata kama ulidokoa mboga, bado wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ninawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Lakini Biblia inasema ninawaandikia kwamba msitende dhambi kabisa. Yaani kusudi la Mungu tusitende dhambi kabisa. Lakini anasema lakini ikiwa mtu ametenda dhambi, tunaye nani? Tunaye muombezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukafanya kosa siku moja halafu ukamsikiza shetani akwambia wewe si ndio maana nilikwambia hujaokoka. Nyinyi ndio wanafiki tu. Wewe unaenda huko ni unafiki tu, lakini hujaokoka. So unaona kila siku wewe ni kuanguka anguka kutenda dhambi. No. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokoka hawezi kufanya dhambi kwa makusudi, lakini ikitokea amekosea, Biblia inasema tunaye mwombezi. Na ndio maana Petro alimkana Yesu mara tatu, lakini akagundua, akarudi, akatoka nje, akaenda kulia, akatubu na akasamehewa. Na bado Yesu akamfanya kuwa ndiye mtume mkuu. Haleluya! Wako watu wengi sana hapa wanaokata shauri kwa sababu hawapati mafundisho kama haya. Watenda kazi hatuwafundishi wale watu wanaookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameokoka, anafurahia furahia wiki mbili, wiki ya tatu anatoa rushwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Shetani anawaambia wewe bado wakati wa kuokoka. Si unaona umetoa rushwa kabisa? Si umeshatoa rushwa hapa tayari? Si unaona umeshafanya hivi? Wewe endelea tu kwanza, usiwe mnafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaandikia ili msitende dhambi kabisa. Lakini ikiwa mtu amefanya dhambi, amefanya kwa bahati mbaya, pasipo kupanga, pasipo kutarajia, Biblia inasema tunaye nani? Tunaye mwombezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kiyahudi, Yesu alipokuwa anasema mimi ni mwana wa Mungu, ilikuwa ni kulingana na lugha yao ya Kiyahudi, Kiebrania au Kiyunani au Kiaramu, kulingana hizi lugha za Biblia hizi, hasa Kiyunani na Kiaramu ndivyo kilikuwa kinatumika wakati ule, na Kiebrania bado kilikuwa kinatumika. Mtu anaposema mimi ni mwana wa Mungu, maana yake anajifananisha na nani? Mungu. Ina maana naye anajiita ni nani? Ni Mungu. Na ndio maana walikosana sana na Wayahudi wale waliokuwa wanajua lugha hiyo, na kila mahali aliposema yeye ni mwana wa Mungu kulikuwa na zogo kubwa. Walimuona kama anafanya nini? Anakufuru. Kwa nini tena yeye ni mwanadamu, Mungu hazai, aweje mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nyoka mdogo unasema ni mtoto wa nini? Ni mtoto wa nini? Kale kambuzi kadogo, mtoto wa nini? Ng'ombe mdogo yule ndama, mtoto wa nini? Vifaranga, mtoto wa nini? Ndivyo walivyochukulia. Kwa hiyo kifaranga ni kifaranga tu na chenyewe, lakini ni kinini? Ni kakuku kadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usikadharau kanyoka. Nyoka ni nyoka. Kanyoka haka nikafuge, yani alafu kana rangi nzuri. Yaani hata akana sumu kabisa. Wewe ngoja likikua siku moja. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui nani alikuwa ananiambia kuna jamaa alikuwa amefuga chatu. Chatu siku moja bwana akashangaa kama wiki nzima, yaani hataki kula kabisa chochote anachomtupia hali. Sema huyu chatu vipi? Bwana tena anaanza kuwa tena kama sio chatu yule niliyomzoea, tunacheza cheza naye hapa. Akaenda kwa wataalamu wa wanyama. Akaambia, bwana, nina chatu wangu mkubwa, nimekaa naye siku nyingi, lakini sasa ninashangaa hali, taki kabisa chakula. Akamwambia, angalia, yani anajiandaa kukumeza we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sasa yuko kutafuta appetite, aondoe chochote tumboni. Wa pili ni nani? Ni wewe kumezwa. Kwa angalia kabisa kama ni kumpiga umalize au muondoe hapo, anajiandaa kukumaliza. Kwa hiyo nyoka ni nyoka, hata kakiwa kadogo ni nyoka tu, mtoto wa nyoka, si ndio? Mtoto wa nyoka naye ni nani? Ni nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndivyo hasa lugha ya Kiebrania ama na Kiyunani na Kiaramu ilivyokuwa ina reflect. Ukisema mimi ni mtoto wa mwanadamu, ina maana wewe ni nani? Ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anapookoka, Biblia inasema tunapewa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Na watu wengi wanadhani wao bado ni watoto wa wanadamu. Wewe ni mtoto wa mwanadamu pia ndio, lakini Mungu amekuadapti, amekufanya uwe mtoto wa Mungu, uwe mwanae, ufanane naye. Haleluya! Haleluya! Anasema wapenzi, ni pendo la namna gani ile alilotupa Mungu ya kuwa tufanye nini? Tuitwe wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba tumeitwa kwa bahati mbaya, hapana. Ndivyo tulivyo. Sema ndivyo nilivyo. Mimi ni mwana wa Mungu. Sema mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Ni pendo la namna gani kwamba tumefanywa, tumeitwa watoto wa nani? Wana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome hapo tena. Anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa nani? Wana wa Mungu. Wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Angalia level unayowekwa, level ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kabla Yesu Kristo hajafa msalabani, alikuwepo mwanae mmoja tu, mwanae wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokufa katika msalaba, Biblia inasema Yesu akamnunulia watu, Mungu watu wa kila kabila, wa kila lugha, akapata ndugu. Sasa anawaambia wanafunzi, siwaiti ninyi kwani ni watumwa, ninyi ni rafiki zangu, ninyi ni ndugu zangu. Wewe ni ndugu yake na Bwana ana ndugu wengi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua Biblia inaposema wewe ni mwana wa Mungu, huwezi ukaogopa vibwengo tena. Huwezi ukaogopa wachawi tena. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaogopa bundi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa na mamiti, bundi wao wanabembeleza bembeleza asubuhi. Hata mimi nikimaliza kuomba, si wako kwenye miti gani unasikia yani kila kisauti nakisikiliza, baadaye nasingia singizi mzuri. Sasa mwingine akisikia anasikia nywele zinasisimka. Kwa jina la Yesu uko kwenye shuka, toka shetani, wachawi na wapinga. Wewe ni mwana wa Mungu, huna haja ya kuogopeshwa na bundi. Acha bundi aliye, kwa sababu naye ndio furaha yake. Anaye akubembeleze ili upate usingizi mnono. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe. Si unasikia bundi anaanza kulia. Sasa hata unakaa na haja ndogo unaogopa kwenda kujisaidia mpaka asubuhi, utaharibu wewe si nini figo, utaharibu figo. Bundi ni nani mpaka kuogopeshe wewe mwana wa Mungu? Wafuga majini, wachawi, makaburi ni nini hapa vikuogopeshe? Haleluya! Ni pendo la namna gani? Sema ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe wana wa Mungu. Sema wa kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi tangu nilivyojua mimi ni mwana wa Mungu, huwa ninatembea kwa kujiamini. Popote ninapoingia ninatembea nikiwa nimejiamini. Sitembei kama maskini, sitembei kama mtu aliyekata tamaa, sitembei kama mtu aliyevunjika moyo, sitembei kama mtu ambaye ana mashaka. Ninatembea kama mwana wa Mungu, na hakuna ambaye wewe mwana wa Mungu anaweza kukuondoa katika dunia hii kabla ya wakati wako. Utakaa mpaka ukiwa na umri mkamilifu. Unaweza ukaugua ndio, lakini bado unaweza kupona kwa sababu Yesu ndiye mponyaji. Haleluya! Woo! Haleluya! Haleluya! Ni pendo la namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu Kristo ni kaka yetu mkubwa, sisi ni ndugu zake. Ndio maandiko yanavyosema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani siku ulipoamua kuokoka wewe ukawa ndugu yake na Yesu. Sasa wewe kazi yako ni kutembea na kaka mkubwa ambaye ni muumba mbingu na nchi. Unatembea na kaka mkubwa ambaye dunia yote ni mali yake. Unatembea na kaka mkubwa ambaye hakuna asiloliweza. Yale yote yanayowashinda wanadamu tunayasogeza kwa kaka mkubwa. Haleluya!
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaitwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu aliye hai.
Sasa baada ya kuokoka, na wale wote wanaookoka wanapewa uwezo wa kufanyika watu gani? Watoto wa Mungu. You are a child of God. Hebu piga umombo kidogo, mwambie jirani yako you are a child of God.
Angalia usije ukatukana, lakini
mwambie you are a child of God. Hallelujah. Wewe ni mwana wa Mungu. Kamoni, mbona unajikunyata kunyata?
Kama si mwana wa Mungu, wewe si mtumwa tena, wewe si mtoto wa Ibilisi tena, kwa sababu hautendi dhambi. Wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisoma Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 29, unaona hapo ugomvi mkubwa sana unazuka. Yesu Kristo aliposema yeye ni nani? Yeye ni mwana wa Mungu. Alipomuita Mungu baba yake, wakasema sio tu kwamba amevunja Sabato, bali kwa kumuita Mungu baba yake anajifanya kuwa sawa na nani? Kuwa sawa na Mungu. Eti naye ana DNA kama za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Utasoma wewe mwenyewe katika kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ile ya kwanza. Labda tusome hapo Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ile ya kwanza. Yohana sura ya kwanza mstari wa 11. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Sema aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali kwa nani? Kwa Mungu. Tumepewa uwezo, sema tumepewa uwezo wa kufanyika kwa watoto wa nani? Ndio maana Yohana anashangaa, anasema mnaelewa, lakini pendo hili alilotupa Mungu ni pendo la ajabu, ya kwamba tuitwe wana wa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 29 unaona Yesu Kristo hapo anamponya mgonjwa. Halafu ilikuwa siku ya Sabato, wakachukia sana washika Sabato na wakamvuruga vuruga pale. Akamwambia aliyenifanya kuwa mzima ndio aliyeniambia jitwike godoro uende. Akamwambia ni nani aliyekufanya kuwa mzima? Hakumfahamu kwa sababu alikuwa kipofu, ndio Yesu amepita. Akaenda hekaluni akamwona Yesu, akauliza sio? Akasema si ndio alinifanya kuwa mzima? Ni nani huyo? Akamwambia huyu ni Yesu. Akaenda kwa wakuu wa makuhani akamwambia ni Yesu aliyenifanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakazidi kukasirika, wakamudhi Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema mimi siwezi kufanya neno lolote ambalo sijamuona Baba anafanya. Leo ni siku ya Sabato, Baba yangu anatenda kazi na mimi nafanya nini? Natenda kazi. Wakakasirika, wakataka kumpiga kwa mawe, wakasema si tu kwamba ameivunja Sabato, bali pamoja na hayo anamuita Mungu baba yake, akijifanya kuwa sawa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wengi hawajui unaposema mimi ni mwana wa Mungu, what do you mean? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokoka, Biblia inasema mimi nimewaita ninyi ndinyi miungu na wana wake aliye juu. Ingawa mtakufa kama mkuu mmoja, lakini maandiko hayawezi kufanya nini? Hayawezi kutanguka. You are a child of God. Wewe ni mwana wa Mungu. Umefananishwa na mwanaye. Yeye ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa wazaliwa wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasoma tena sura 17 mstari wa 20 mpaka 26, wakigombana sana juu ya jambo hilo. Kwa nini unamuita Mungu kwa baba yako? Unajifanya kuwa ni sawa na Mungu, lakini yeye anawaambia mimi na Baba tu nini? Tu umoja. Kiingereza inasema I and my Father we are one. Mimi na Baba yangu ni mmoja. Huwezi ukanitenga na Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu aliyeokoka ambaye anaelewa vizuri, na wewe hutaki kukubali kutengwa na nani? Na baba yako. Hutaki kukubali kutengwa na nani? Na Bwana wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe kama Esau Ambaye aliuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Biblia inasema mwajua ya kwamba hata alipotamani kuirithi ile baraka hakuruhusiwa, japo aliitafuta kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na Baba tu nini? Tu moja. Sehemu nyingine anasema Baba, siwaombei hawa tu, bali naombea na wale wote watakaoamini baadaye, ili wawe na nini? Na umoja. Kama mimi nilivyo ndani yako, wao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kujua ya kwamba wewe ndiye uliyefanya nini? Uliyenituma, uliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwaje umoja na Mungu aliye hai? Ni pale tunapompokea Yesu Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango wake, mimi nitaingia ndani yake na nitakula pamoja naye na yeye pamoja. Sasa wewe na Baba mmekuwa nini? Umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sema sasa, Mungu alipokuwa ameumba kila kitu, Biblia inasema kila kitu alikiona kuwa ni nini? Ni chema. Lakini alipolala, adui yake ambaye ni Ibilisi akaja akapanda nini? Magugu. Na ngano zilipomea, majani akakua, akagundua kule kwenye ngano tena kuna nini? Kuna magugu. Akasema Bwana, tuyang'oe, tuzing'oe, tung'oe haya magugu. Akasema mziache ngano na magugu zikwe nini? Pamoja. Lakini siku ya mwisho nitafanya nini? Tutazing'oa na kuzitenganisha. Msije mkang'oa ngano, ukang'oa gugu afu na ngano ikang'okea huko huko, tutapata hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapaswa uijue kweli hii kwamba shida ambayo inakutokea wala Mungu hayumo humo. Bwana, ni shida kidogo sana ambazo hutokea kwa ajili ya majaribu, lakini hata hivyo shetani ndio upishwa anakuja kutushughulikia yeye, kutujaribu. Yesu alivyotaka kujaribiwa, Biblia inasema Ibilisi akamwijia akampeleka wapi? Kwenda kumjaribu kwa siku 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale unayopita nayo, ambayo yanakukuta, yanakupata, ujue kabisa ni shetani ndiye anayefanya kazi hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipomuumba Adamu na Eva, hatupati taarifa za Eva kuharibu nini? Mimba. Hiyo ndio ilikuwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuona ripoti za magonjwa hovyo hovyo, yale tu yalikuwepo tu maalum kwa ajili ya kitu fulani basi. Lakini sio leo sijui uric acid, sijui imefanya nini, mifupa inauma, huwezi kutembea, mara kisukari, mara kansa, mara imetokea ukimwi, mara korona. Hizo ni kazi za nani? Za yule mwovu. Na Yesu alidhihirishwa kwa ajili ya kazi moja tu kuu, kuzivunja kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alidhihirishwa, mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za nini? Za Ibilisi. Tumalizie mstari huo. Tulisoma hapo, tunarudi hapo tena. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili, sema kwa kusudi hili, sema tena kwa kusudi hili, mwana wa Mungu alidhihirishwa. Sema mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake, yani Mungu, wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu. Ni sababu hiyo, tukishazaliwa na Mungu hutendi dhambi. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiwadanganye, asiyetenda haki hatokani na Mungu, Wala yeye asiyempenda ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa. Yaani bila kuja kuzivunja kazi za Ibilisi, mwana wa Mungu asingefanya nini? Adamu na Eva wasingeasi, mwana wa Mungu asingekuja hapa duniani kufa msalabani. Lakini kwa kusudi hili, sema kwa kusudi hili, sema tena kwa kusudi hili, mwana wa Mungu alidhihirishwa. Manake alifunuliwa, aliletwa kwa ulimwengu ili afanye nini? Kazi moja tu, azivunje kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kazi za namna gani za Ibilisi zimefanya kazi katika maisha yako? Ziko kazi za Ibilisi ambazo zimefanya kwenye familia yako, zimefanywa na hata watu wakijaribu kusuluhisha, wakijaribu kuongea, ni kwamba haiwezekani, kwa sababu kuna kazi Ibilisi amefanya kazi kwenye familia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibilisi akishafanya kazi kwenye shamba, akishafanya kazi kwenye biashara yako ya uvuvi, utashangaa. Zamani ulikuwa unaenda unarudi na samaki wamejaa nani mtumbwi. Sasa ukienda unarudi tu na wale manani wale wanakuwa wana meno meno, wanaitwa nani wale? Kaa, wale kaa wadogo wadogo ndio unarudi na hao. Unarudi na gangaragata tu amejaa kwenye mtego. Wanachana chana mitego kila mahali na huna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani amefanya kazi mbaya kwenye biashara yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba Mungu alitupenda sana akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunakuwa na uzima wa milele namna gani? Mpaka Yesu anaposhuka katika maisha yetu anazivunja kazi za ibilisi, kazi za uasherati, kazi za uzinifu, kazi za wizi, kazi za uongo. Kuna watu ambao wanasema oh, message moja nimetumiwa, anasema wana wa Mungu mkiwa kwenye maombi, yani mniombee. Nikasema wanataka ombewe nini? Yani roho ya uzinzi inanitawala. Nikamwambia we njoo kanisani,
maana leo tunakwenda kuzivunja kazi za ibilisi. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa. Haleluya! Haleluya! Kama unasikia vichomi sehemu yoyote, weka mkono unasema, wewe kichomi umekuwepo kwa sababu hiyo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Ukiamini hayo, utaona kazi za ibilisi zikivunjwa katika maisha yako, kazi za ibilisi zikivunjwa kwenye kazi yako, kazi za ibilisi zikivunjwa kwenye ndoa yako, kazi za ibilisi zikivunjwa kwenye biashara yako, zikivunjwa kwenye masomo yako na masomo ya watoto wako, zikivunjwa kwa wajukuu zako, zikivunjwa kila mahali. Haleluya!
Haleluya! Huwezi ukatenda haki kabla ya Yesu Kristo hajazivunja kazi za ibilisi maishani mwako. Lazima kwanza adhihirishwe kwako, azivunje kazi za ibilisi. Wangapi wanaamini juu ya kazi hii kuu aliyoletewa Yesu duniani? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na jioni ya leo kazi ni moja tu, kuzivunja kazi za ibilisi. Kama kuna kuwa na mapepo ambayo alisema hatutatoka mpaka utuchinjie ng'ombe, ng'ombe hawachinjiwi leo, kazi yake tunazivunja kazi za ibilisi. Haleluya!
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Pale uliposimama juu, kazi kuu ya Yesu Kristo